Naitwa Sumta Godfrey, mimi ni mwanafamilia kwenye organization ya Hope Sports ambayo yenyewe imejikita zaidi kwenye kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira rahisi kwa wale ambao ni wahitaji katika jamii na imelenga makundi mbalimbali. Kuna makundi ya watoto, makundi ya vijana na humo ndani kuna program tofauti tofauti. Lakini kwa siku hii ya leo tumeweza kufika katika kituo kimojawapo hapa Tanzania ambacho kinalea au kinakusanya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na kuwarahisishia au kuwapa vile vitu ambavyo ni muhimu kwao ambavyo walikuwa wakivikosa ambavyo wanakuwa nje ya kituo. Yes.
Okay. Labda tungependa kufahamu mmeleta nini nyie kama organization leo kwenye kituo hiki?
Kama organization, kama tunavyojua, huu ni msimu wa sikukuu na tunaamini ya kwamba kwa asilimia kubwa ni vituo vichache ambavyo vinaweza vikapata bahati ya kufanyiwa decoration, yani kutolewa yale mazingira ambayo waliyazoea kila siku. Kama tunavyojua, kuwatoa watoto kwenye vituo kuwapeleka nje ni ngumu. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kama organization, tumekuja kutengeneza mazingira ya ki-Christmas. So tumewaletea some decor pamoja na chakula kidogo pale ambapo tuliweza, tumekuja kufanya. Yes.
Sawa, ni kama ulivyosema muda sio mrefu kwamba tumeona mnafanya decoration ya Christmas, ingawa pia tupo kwenye msimu wa sikukuu. Labda pengine lengo hasa la kufanya decoration hii ni nini? Labda mngekuja mkatoa tu vyakula na baadhi ya vitu then mkaondoka ya Christmas.
Kama nilivyosema, ni msimu wa sikukuu na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawatengenezea watoto mazingira ambayo kimsingi watoto wa manyumbani wanayapata wengine, ambayo kwa hawa yanaweza kawa ni nadra. Kwa hiyo ni msimu wa sikukuu, Christmas, sisi tumeamua kuiadhimisha kwa namna hiyo kwa watoto wetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuambie sana sana mmeleta nini na nini? Maana umesema kuna baadhi ya vitu ambavyo mmevileta, labda kwa sio mbaya ukivitaja baadhi ya hivyo vitu.
Ambavyo vimeletwa ni chakula pamoja na hiyo decor kwa ajili ya sherehe.
So let me list them. Okay, by the way, kwa watoto pia kuna toys kwenye chakula. Hakutaka tu kuchanganua hii mambo ya mengi, lakini nadhani kuna decors pia. I mean not decors, I mean kuna toys pia, kuna baadhi kidogo nguo kadhaa na vitu ni vingi vingi kwa kiasi kidogo, yani vingi lakini kwa idadi ndogo kwa ambavyo tumefanikiwa, maana kituo kina watoto wengi kiukweli, kwa hatuwezi kuwa tumenunua kila kitu kwa kila mtu, hapana, lakini pale ambako tumeweza tumefanya, yeah.
Sawa, hii ni mara yenu ya kwanza na imani, si ndio? Au mlishawahi kufanya kabla hapo pia?
Hapana, hii ni mara yetu ya kwanza na kiukweli imekuwa ni experience nzuri, tumefurahi, tunaamini itakuwa ni mwendelezo kuanzia sasa. Yes.
Sawa, kuna makundi tofauti tofauti, sana sana mmelenga watoto tu, mtakuwa mnawasaidia ama kuna mtakuwa mnaenda sehemu tofauti tofauti?
Okay, mwanzo nilielezea kwamba organization inadili na watoto, inadili na vijana, kwa hiyo kulingana na huo mfumo wa makundi yao tutakuwa tukiwafikia. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hii Christmas tumeona tuwafikie watoto. Yes.
Sawa. Labda cha mwisho Luka?
Nadhani sidhani kama la mwisho, labda ndio hivyo, nadhani tuungane kusupport, kusaidia wale waliobahatika kupata nafasi ya kusaidia. Yani kwa ukiona mwenzako anasaidia, kama una wewe una chochote cha kuweza ukisaidia sehemu nyingine, kwa sababu umeona mtu amesaidia, unakuwa umemsaidia yule anayesaidia. It's like help reaching out. Hiyo ndio kikubwa. Oh yeah.
Asante sana.
Asante sana.